Mtazamaji, huku shule zikitarajiwa kufunguliwa wiki ijao kwa muhula wa kwanza mwaka huu, maduka mengi ya sare za shule jijini Nairobi hazijashuhudia msongamano wa watu kama kawaida. Wakenya waliozungumza na NTV wanasema upungufu wa wateja madukani huenda ikawa ni kukosekana kwa wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza mwaka huu, huku bei ya bidhaa za shule ikisalia kuwa ghali mno. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa alizuru baadhi ya maduka na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa kawaida maduka haya yaliyomo katikati mwa jiji la Nairobi kushuhudia msongamano mkubwa wa wateja wanaofika hapa kutafuta sare za shule ifikapo kila ufunguzi wa muhula wa kwanza mwakani. Lakini mwaka huu hali ni tofauti kabisa. Wateja waliofika kwenye duka hili ni wa kuhesabiwa kinyume na inavyokuwa kila msimu wa ufunguzi wa shule. Wale niliozungumza nao wanasema mwaka huu ni tofauti na miaka mingine. Sababu ni kuwa hakuna wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza, bei ya bidhaa ikisalia ghali mno.
This year we are not having Form 1s joining the school. That's why there are a little turnout of the customers.
We are doing back to school shopping. Generally, we are doing replacements because hakuna form ones. Bei ya uniform iko juu kama kawaida.
Mtoto ni wa grade 7 na nimepata tu bei iko juu sana, especially materials. Nimetafuta uniform zingine hazipatikani.
Msongamano huo sasa unashuhudiwa katika maduka ya vitabu, wazazi wakipata wakati mgumu kuvipata vitabu hitajika madukani, wengi ikiwachukua muda wa masaa kadhaa kuvitafuta kwingineko bila mafanikio. Idadi ya wazazi waliofika jijini kuwatafutia watoto wao vifaa vya shule wamelalamikia bei ya juu ya bidhaa hiyo muhimu, huku wakiitaka serikali kutoa ushuru wa juu, hali inayofanya bei ya bidhaa kuwa ghali kwa mwananchi wa kawaida.
So nimetembea tembea different bookshops na zote ziko na bei tofauti tofauti, so nimenunua tu kulingana na bei zile zinaenda na mfuko wangu.
Na mambo imekuwa si kama kawaida. Saa ingine hata vitabu tunakuja tunatafuta vitabu hazipatikani, zile tunapata bei ni kali, lakini tunajaribu tu.
I will also urge the government to reduce the taxes of the products so that when we do our production for the uniforms, we could make affordable prices so that the customers can come and buy the uniforms.
Geoffrey Nyongesa, NTV.